Morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride, around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tuwaletea habari za vipunde na taarifa mpya kwa bibi harusi kote ulimwenguni.
Well, good morning and welcome everyone.
Vema, habari za asubuhi na karibuni kila mmoja.
This is Stephen Tutani here in Harare, Zimbabwe.
Huyu ni Steven Tutani hapa Harare, Zimbabwe.
And hello from VGR headquarters in Jeffersonville, Indiana.
Na habari kutoka makao makuu ya VGR huku Jeffersonville, Indiana.
Today is Saturday, August 31st, and I'm William McMasters.
Leo ni Jumamosi tarehe 31 Agosti na mimi ni William McMaster.
Brother Will, I couldn't wait to ask you this question.
Ndugu Will, siwezi kungoja kukuuliza swali hili.
How did you enjoy our international gathering last Sunday?
Ulifurahiaje kukusanyika kwetu na kwa kimataifa Jumapili iliyopita, kumsikia yeye akituletea ujumbe matukio kidhihirishwa na unabii?
Hearing him bring the message, Events Made Clear by Prophecy.
Oh, my friend.
Lo, rafiki, ni baraka iliyoje!
What a blessing. Oh, we were seated in heavenly places, dining at the Master's table.
Lo, tulikuwa tumeketi katika ulimwengu wa roho tukila mezani pa Bwana.
Oh, that message was jam-packed.
Lo, ujumbe huo ulikuwa umesheheni.
I don't even know where to start.
Sijui hata nianzie wapi.
I know, it's hard, my friend.
Najua ni ngumu rafiki yangu, kulikuwa na asali nyingi mno pale.
There was just so much honey there. I love how even breaking in at the beginning, talking about how the Bible is a prophetic book, accurately telling what was going to happen, where the date was to happen, and who was going to happen to.
Ninapenda jinsi hata na alivyoingilia mwanzo akazungumza kuhusu jinsi Biblia ilivyo kitabu cha kinabii, akieleza kwa usahihi ni nini kingeenda kutokea wapi na siku ambapo lingetokea na lingetokea kwa nani.
And then how through the ages, people would go and ask the priests, theologians, and churches what they thought.
Na basi jinsi ambavyo katika nyakati zote watu wangeenda na kuwauliza makasisi, wanatheolojia na makanisa kile walichofikiri, lakini yeye alisema fasiri yao daima ilikuwa mbaya, lakini neno lilikuwa sahihi daima.
But he said their interpretation was always wrong. But the word was always right. He said they should have been
Amen.
Alisema walipaswa kuwa wakilisoma neno.
reading the word. I got a huge lesson from that there.
Nilipata somo kubwa kutoka kwenye hilo hapo.
Oh, yes, sir.
Lo, ndiyo Bwana, mimi pia.
Me too. You know, this message really solidifies why I believe what I believe.
Unajua, ujumbe huu unathibitisha kwa nini ninaamini kile ninachoamini.
And when we hear those quotes and there's something deep inside us, it just rings true and nothing can move us.
Nasi tunaposikia nukuu hizo, na kuna kitu ndani yetu kabisa kinasikika tu cha kweli, na hakuna kitu kinachoweza kutuondosha.
And along with that, what a confidence it brings when we see ourselves identified in the Word.
Na pamoja na hayo, inaleta ujasiri jinsi gani wakati tunapojiona wenyewe tumetambulishwa katika neno. Na unajua, alipokuwa akizungumza juu ya manabii, nami najua ya kwamba sote tunakumbuka zile nukuu, bali jinsi anavyoweka tabia yake ipate kulingana na wakati huo, mtindo wake, chochote afanyacho, namna atakavyohubiri, vipawa alivyo navyo.
And when he was speaking of the prophets, and I know that we all remember the quotes, but how he fixes his nature to fit that age, his style, whatever he does, the manner that he'll preach, the gifts that he has, and there's nothing can take its place.
Na unajua, hakuna kitu kingine kinachoweza kuchukua mahali pake.
He talks about his
No.
Anazungumza kuhusu tabaka yake, tabia yake, mwenendo, hata jinsi anavyojieleza.
class, his nature, style, even how he expresses himself. And I love this. He said he makes the man of the hour catch the people of the hour.
Nami nalipenda hili. Alisema yeye anamfanya mtu wa wakati huo kuwashika watu wa wakati huo.
Oh, amen.
Lo, amina.
I really like that.
Nililipenda sana hilo.
I guess the point that I'm getting to is I see myself in that because that nature, his manner of preaching and everything has attracted my attention.
Nadhani jambo ninataka kulifikia ni kwamba ninajiona mwenyewe mle ndani, kwa sababu tabia hiyo, namna yake ya kuhubiri na kila kitu kimeuvutia usikivu wangu.
It's something beyond anything that I can explain or put in words or in my humanity.
Ni kitu fulani zaidi ya chochote ninachoweza kueleza au kuliwekea maneno au katika ubinadamu wangu.
I can't explain it, but it holds on to every word that was spoken.
Siwezi kulielezea, lakini nashikilia kila neno lililonenwa.
My life depends on it.
Maisha yangu yanalitegemea hilo.
Amen. Oh, that is exciting.
Amina. Lo, hiyo inasisimua.
His manner of preaching has attracted my attention, just like God intended it to be.
Namna yake ya kuhubiri imevutia usikivu wangu, jinsi vile tu Mungu alivyokusudia iwe.
He said it was word joined with the word.
Alisema ilikuwa ni neno likiungana na neno.
We couldn't have come unless the
Amen.
Hatungeweza kuja isipokuwa Baba alituvuta kwake, naye alijua jinsi ya kulifanya hilo kama ulivyosema.
Father had drawn us to him. And he knew just how to do that, like he said. Now we're gathering around the carcass.
Sasa tunakusanyika kuuzunguka mzoga.
Our hearts are burning within us as the word itself is quoting the word of himself.
Mioyo yetu inawaka ndani yetu wakati neno lenyewe likinukuu neno lake mwenyewe.
Saint friends, this is the fulfillment of Malachi 4, Luke 17, St.
Akisema, marafiki, huku ni kutimizwa kwa Malaki 4, Luka 17, Yohana Mtakatifu 15, Ufunuo 10 na mengine mengi.
John 15, Revelations 10, and so many more. For us, that's events made clear by prophecy, my friend.
Kwetu sisi hayo ni matukio yakidhihirishwa na unabii, rafiki yangu.
Amen. That's exactly right, my friend.
Hiyo ni kweli kabisa rafiki yangu, ndiyo Bwana.
Yes, sir. And he said, I'm not here to deceive you.
Naye akasema, siko hapa kuwadanganya, niko hapa kulidhihirisha neno la wakati huu.
I'm here to manifest the word of the hour. And we invited that word into our homes, our churches, our mud huts, and all, what a jubilee that we had.
Nasi tulilialika neno hilo katika nyumba zetu, makanisa yetu, vibanda vyetu vya udongo, na ni yubile ya jinsi gani tuliyokuwa nayo.
Amen. It sure was.
Amina, hakika ilikuwa ni upeo ulioje pia wakati sote tulipoweka mikono yetu juu ya wapendwa wetu, naye malaika mjumbe wa saba akatuombea maombi ya imani.
What a climax, too, when we had all of our hands laid on our loved ones and the seventh angel messenger prayed a prayer of faith for us. He had us stand and say out loud, proclaiming with our voices that we have accepted it and believe it.
Alituambia tusimame na kusema kwa sauti kubwa, tukitangaza kwa sauti zetu kwamba tumelikubali na kuliamini.
Amen.
And he said, if you believe it, now remember, it's finished.
Naye akasema, kama unaliamini hilo, sasa kumbuka, imekwisha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
We believe it.
Tunaliamini.
Oh, yes, sir, we do.
Ndiyo Bwana, tunaamini.
And that tested faith is certainly producing the goods.
Nayo imani hiyo iliyojaribiwa hakika inazaa matunda.
Amen. I know there's plenty of testimonies from last Sunday, but we'll just read this one that we got from the Silva family over in Brazil.
Amina. Najua kuna shuhuda nyingi za kutosha kutokana na Jumapili iliyopita, lakini tutasoma tu huu ambao tulipokea kutoka kwa familia ya Silva huko Brazil.
They said, we were listening this Sunday to the message, Events Made Clear by Prophecy.
Walisema, tulikuwa tukisikiliza Jumapili hii ujumbe matukio yakidhihirishwa na unabii.
At the end, the prophet asked us to place our hands on each other and pray.
Mwishoni, nabii alituomba tuwekeane mikono yetu juu ya kila mmoja wetu na kuomba. Ndugu Branham aliomba na kutoa kila pepo wa udhaifu.
Brother Branham prayed and cast out every spirit of infirmity. Well, my children and I were sick, fighting a cough, shortness of breath, and a recurring skin infection.
Vema, mimi na watoto wangu tulikuwa wagonjwa, tukipambana na kikohozi, kushindwa kupumua na maambukizo ya ngozi ya mara kwa mara.
We were all healed to the honor and glory
Sisi sote tuliponywa kwa heshima na utukufu wa
Some of you listening in may have received a WhatsApp message a few weeks ago explaining that we are launching a new channel on WhatsApp called Agapo.
Baadhi yenu mnaosikiliza sasa huenda mlipokea ujumbe wa WhatsApp wiki chache zilizopita ukieleza kwamba tunazindua chaneli mpya kwenye WhatsApp iitwayo Agapo.
This new resource is designed to notify all of our foreign listeners every time a newly translated sermon has been released and made available to hear.
Nyenzo hii mpya imeundwa ili kuwaarifu wasikilizaji wetu wote wa nchi za kigeni kila wakati mahubiri mapya yaliyotafsiriwa yanapotolewa na kupatikana kwa ajili ya kusikilizwa.
Up until now, there was no way for believers to know when new sermons were available unless they looked at the Branham.org feed.
Hadi sasa hapakuwa na njia kwa waaminio kujua ni lini mahubiri mapya yalikuwa tayari isipokuwa waangalie kwenye orodha ya tovuti ya Branham.org.
But now, as soon as a new text or audio sermon is completed and pushed out to the web, all believers signed up on the WhatsApp Agapo channel will be notified of the new sermons in their particular languages.
Lakini sasa punde tu mahubiri mapya ya maandishi au ya sauti yanapokamilika na kutumwa kwenye wavuti, waaminio wote waliojisajili kwenye chaneli ya WhatsApp ya Agapo watajulishwa kuhusu mahubiri mapya katika lugha zao wanazotumia.
This resource is launching in all 67 languages that we actively translate.
Nyenzo hii inazinduliwa katika lugha zote 67 tunazozitafsiri kikamilifu.
For many of these languages, this will be the first time they have been able to get direct notifications from VGR headquarters.
Kwa lugha hizi nyingi, hii itakuwa mara ya kwanza wao kuweza kupata taarifa za moja kwa moja kutoka makao makuu ya VGR.
With an amazing average of 144 foreign audio and text translated sermons released each month, we want to make sure these believers have the joy of knowing they can now hear more of the mysteries of God being revealed to them.
Kwa wastani wa ajabu wa mahubiri 144 ya kigeni ya sauti na ya maandishi yaliyotafsiriwa kila mwezi, tunataka kuhakikisha waaminio hawa wana furaha ya kujua sasa wanaweza kusikia zaidi siri za Mungu zikifunuliwa kwao.
In the coming days, we'll begin releasing these announcements.
Katika siku zijazo, tutaanza kutoa matangazo haya.
They will include same-day notifications when any PDF or audio translation is released in that language, notifications once per month when the major Agapo software updates are released, and a daily English summary, including a list of all translations in all languages released for the day.
Zitajumuisha taarifa za siku hiyo hiyo wakati tafsiri yoyote ya PDF au ya sauti inapotolewa katika lugha hiyo. Taarifa mara moja kwa mwezi wakati masasisho makubwa ya programu ya Agapao yanapotolewa, na muhtasari wa kila siku wa Kiingereza unaojumuisha orodha ya tafsiri zote katika lugha zote zilizotolewa kwa siku hiyo.
So no matter what foreign language you speak, or even if you speak English and just want to stay up to date on the translation work, we're sure that this release will be a blessing to you.
Kwa hivyo haijalishi ni lugha gani ya kigeni unaozungumza au hata ikiwa unazungumza Kiingereza na ungependa tu kusasisha kazi ya tafsiri, tuna hakika kwamba toleo hili litakuwa baraka kwako.
We've already received over 5,000 signups to the channel since it was announced, and no doubt that number will continue to rise.
Tayari tumepokea zaidi ya watu 5,000 waliojisajili kwenye chaneli hii tangu ilipotangazwa, na hapana shaka kwamba idadi hiyo itaendelea kuongezeka.
To sign up, you can either click on the link in the announcement we sent out on August 7th, or you can click on the WhatsApp button on Branham.org because it all goes through the same WhatsApp sign-up system as everything else.
Ili kujisajili, unaweza kubofya anwani katika tangazo tulilotuma tarehe 7 Agosti, au unaweza kubofya kitufe cha WhatsApp kwenye Branham.org kwa sababu yote yanapitia mfumo ule ule wa kujisajili wa WhatsApp kama kila kitu kingine.
Don't forget to click the bell so you don't miss any notifications.
Usisahau kubofya alama ya kengele ili usikose taarifa zozote.
We also want to note that for those with the Agapo tablets who don't have smartphones or internet, they will still receive the updated sermon list every time they do peer-to-peer updates or connect to Wi-Fi.
Pia tunataka kutambua kwamba kwa wale walio na Agapo tablet ambao hawana simu janja au internet, bado watapokea orodha iliyosasishwa ya mahubiri kila mara wanaposasisha programu kutumia tablet ya wenzao au kuunganisha kwenye Wi-Fi.
We also have built a feature in the Tablet Table app called What's New, and this shows them any new sermons that have been added to their devices.
Pia tumeunda kipengele katika app ya The Table katika tablet kiitwacho Mapya, na hii inawaonyesha mahubiri yoyote mapya ambayo yameongezwa kwenye vifaa vyao. Labda ni hadithi ya maisha au ile ishara ambazo wanaona julisho likitokea kwenye orodha kwa mara ya kwanza.
Perhaps it's Life Story or the token that they see pop up on the list for the very first time. Imagine the excitement.
Wazia ni msisimko vipi, jinsi gani tulivyobarikiwa kuwa sehemu ya mpango mkuu wa Mungu na kuwa na ujumbe huu uliotukuka.
How blessed we are to be a part of God's great program and to have this glorious message.
Moving on to Southeast Asia, we want to share a little report that we received from Brother Peter Hui on the ground in Vietnam, who continues to spread the message to the believers of this communist country.
Tukisonga mbele kuelekea kusini mashariki mwa Asia, tunataka kushiriki ripoti ndogo tuliyopokea kutoka kwa ndugu Peter Hai, eneo la tukio huko Vietnam, ambaye anaendelea kueneza ujumbe kwa waaminio wa nchi hii ya kikomunisti.
His report reads,
Ripoti yake inasema, bibi harusi wengi wa Vietnam ni wa makabila madogo na wengi wao hawajui kusoma na kuandika au husoma polepole sana.
Many of the Vietnamese bride are ethnic minorities, and a lot of them are illiterate or read very slowly. This brings about the question of how can we reach those who are from the remote mountainous area, who are unable to read but yet really want to hear the full message without any interpretations and directly from the prophet?
Hili linaleta swali, ni jinsi gani tunaweza kuwafikia wale ambao wanatoka eneo la mbali la milimani, ambao hawawezi kusoma lakini bado wanataka kusikia ujumbe kamili bila fasiri zozote na kutoka moja kwa moja kutoka kwa nabii?
How can we bridge this gap?
Tunawezaje kuliziba pengo hili?
And now God has the answer.
Na sasa Mungu analojibu.
The Lord has used VGR to bring the message translated into Vietnamese, not just in text, but also in voice, to present this as spiritual food in due season for his people.
Bwana ametumia VGR kuleta ujumbe uliotafsiriwa katika lugha ya Kivietnam, sio tu kwa maandishi, lakini pia kwa sauti, ili kuwasilisha hiki kama chakula cha kiroho kwa wakati unaofaa kwa watu wake.
VGR has also equipped us with the Agapo tablet for each Vietnamese message family to help them to have the best tools and to access the fresh manna.
VGR pia imetupatia Agapo tablet kwa kila familia ya Kivietnam ya ujumbe ili kuwasaidia kuwa na zana bora zaidi na kuipata mana mpya.
this month we've finished distributing 150 tablets to 150 message families.
Mwezi huu tumemaliza kugawa tablet 150 kwa familia 150 za ujumbe.
The places that I visited were mainly in the south of Vietnam, covering 7 provinces.
Maeneo ambayo tulitembelea yalikuwa hasa kusini mwa Vietnam, yakijumuisha majimbo 7.
The families expressed their joy when receiving their tablets and are thankful for the efforts and sacrifice of other believers around the world who support the work to make this possible.
Familia hizo zilieleza furaha yao zilipopokea tableti zao, nao wanashukuru kwa jitihada na kujitolea kwa waaminio wengine ulimwenguni kote wanaounga mkono kazi hiyo ili kufanikisha jambo hilo.
One of the believers who is illiterate received an Agapo tablet, and he was just in tears because even though he can't read the message, he can now hear it from lip to ear.
Mmoja wa waaminio hao ambaye hajui kusoma na kuandika alipokea Agapo tablet huku akitokwa machozi tu, kwa sababu ingawa hawezi kuusoma ujumbe huo, sasa anaweza kuusikia mdomo kwa sikio. Hivi majuzi tulipokea memory card 200 za Kivietnam kutoka VGR.
Recently, we received 200 Vietnamese SD cards from VGR. These were shipped to Vietnam via Cambodia.
Hizi zilisafirishwa Vietnam kupitia Cambodia.
I've distributed 50 of these SD cards so far, and we could see that the believers were so excited as we looked at their bright faces.
Nimesambaza 50 ya memory card hizi kufikia sasa, nasi tuliweza kuona kwamba waaminio walikuwa na msisimko sana tulipotazama nyuso z
You are hearing is the same thing Brother Saidi and his team heard as they pulled down the dusty path to a humble church in the town of Kanpwali.
Unachokisikia ni kile kile ambacho ndugu Saidi na timu yake walichokisikia walipokuwa wakivuta njia ya vumbi kuelekea kwenye kanisa dogo katika mji wa Kampwali.
It's the joyful singing of believers that were lined up in anticipation of their special visitors who were carrying their precious cargo.
Ni uimbaji wa furaha wa waaminio waliokuwa wamejipanga kwa kuwasubiri wageni wao maalum waliokuwa wamebeba mizigo yao ya thamani, tableti zao zikiwasili.
Their tablets had arrived. Brother Saidi and his team have extended their field of travels into this region of the country in a quest to distribute 800 Agapo tablets from their latest shipment.
Ndugu Saidi na timu yake wamepanua uwanja wao wa safari katika eneo hili la nchi katika azma ya kugawa Agapo tableti 800 kutoka kwenye usafirishaji wao wa hivi punde.
It's not a light matter for these believers to receive this once-in-a-lifetime visit.
Si jambo jepesi kwa waaminio hawa kupokea ziara hii ya mara moja maishani.
They have little to no connection with the outside world.
Hawana uhusiano wowote na ulimwengu wa nje. Wengi hawana kompyuta za mkononi, hawana simu janja, hawana iPad au tablet na hawana elimu.
Most have no laptops, no smartphones, no iPads or tablets, and no education. But they have the most important thing that they could ever possess, and that is the revelation of this message.
Lakini wana kitu kilicho cha maana sana ambacho wangeweza kumiliki, nacho ni ufunuo wa ujumbe huu. Na sasa wana njia ya kuisikia sauti ya malaika mjumbe wao wa saba.
And now they have a way to hear the voice of their seventh angel messenger. Here's Brother Saidi's report.
Hii hapa ripoti ya ndugu Saidi.
I wish to report that the Malawi VGR team made an Agapo distribution trip in the central region of Malawi.
Napenda kuripoti kwamba timu ya VGR ya Malawi ilifanya safari ya ugawaji wa Agapo katika mkoa wa kati wa Malawi.
The team departed with 800 Agapo tablets and 5 EcoFlow solar power systems.
Timu iliondoka ikiwa na Agapo tablet 800 na mifumo mitano ya nishati ya jua ya EcoFlow.
Extensive preparations were made for over a week, including charging and updating the tablets, sorting out English books for the region, and printing distribution forms.
Matayarisho makubwa yalifanywa kwa zaidi ya juma moja, ikiwemo kuchaji na kusasisha tablet, kupanga vitabu vya Kiingereza vya eneo hilo na kuchapisha fomu za kugawia. Hatimaye timu ilikuwa tayari kwa safari hii iliyosubiriwa kwa muda mrefu.
The team was finally ready for this long-awaited trip.
Waaminio na wachungaji wao mara kwa mara walitembelea ofisi ili kuhakikisha kwamba wamejumuishwa katika ugawaji.
Believers and their pastors frequently checked with the office to ensure that they were included in the distribution. A 7-ton truck was hired to transport the English books and the tablets.
Lori la tani 7 lilikodishwa kusafirisha vitabu vya Kiingereza na tablet.
On Monday, August 12th, the team arrived in the central region and set up camp in Lilongwe, the capital of Malawi, and also the central hub for all the districts.
Mnamo Jumatatu tarehe 12 Agosti, timu ilifika katika mkoa wa kati na kuweka kambi Lilongwe, mji mkuu wa Malawi, pia kituo kikuu cha wilaya zote.
The distribution work commenced immediately.
Kazi ya ugawaji ilianza mara moja. Mchakato wa ugawaji ulitimizwa kwa shauku ya ajabu, nao walijitokeza katika vituo vya ugawaji walizidi matarajio yetu.
The distribution process was met with extraordinary enthusiasm, and the turnout at distribution points exceeded our expectations. In some locations, believers marched out singing as the VGR truck arrived.
Katika baadhi ya maeneo, waaminio waliandamana nje wakiimba wakati lori la VGR lilipowasili.
Many individuals traveled long distances and waited patiently in long lines to receive their tablets.
Watu wengi walisafiri masafa marefu na kusubiri kwa subira kwenye mistari mirefu kupokea tableti zao.
Their dedication highlighted their strong desire to access the word of this hour through these tablets, and their eagerness underscores the significant impact these devices will have on their spiritual growth.
Kujitolea kwao kulionyesha hamu yao kubwa ya kulipata neno la wakati huu kupitia tableti hizi, na shauku yao inasisitiza matokeo makubwa ambayo vifaa hivi vitakuwa nayo katika ukuaji wao wa kiroho.
After each distribution, the singing and dancing with the tablets in their hands vividly expressed their happiness, reminiscent of David's joy in the Bible.
Baada ya kila ugawaji, wakiimba na kucheza wakiwa na tableti mikononi mwao, walionyesha wazi furaha yao, kukumbusha shangwe ya Daudi katika Biblia.
I also want to note that since the distribution began, there has been a noticeable increase in the desire for tape services within the local churches.
Pia nataka kueleza kwamba tangu ugawaji ulipoanza, kumekuwa na ongezeko kubwa la hamu ya ibada za kanda ndani ya makanisa ya mahali.
The ability to have these tablets has facilitated direct access to the voice of this hour, fostering a deep sense of community and spiritual engagement.
Uwezo wa kuwa na tableti hizi umewezesha kuifikia moja kwa moja sauti ya wakati huu na kukuza hisi ya kina ya jumuiya na ushirikiano wa kiroho.
The overwhelming response to the tablet distribution initiative in the central region of Malawi is a testament of God's love and grace for His children to supply them with spiritual food in due season.
Mwitikio mkubwa wa mpango wa ugawaji wa tableti katika mkoa wa kati wa Malawi ni ushuhuda wa upendo na neema ya Mungu kwa watoto wake kuwapa chakula cha kiroho kwa wakati ufahao.
This is an ongoing distribution, and so far we've distributed to over 18 churches and their satellites, and more is to come.
Huu ni ugawaji unaoendelea na kufikia sasa tumegawia zaidi ya makanisa 18 katika satellite zao na mengine zaidi yanakuja.
Thank you, and God bless you, Brother Saeed.
Asanteni na Mungu awabariki ndugu Saidi.
Sometimes it seems like life beats on us really hard.
Wakati mwingine inaonekana kama maisha yanatupiga vibaya sana.
Looking at it off at a distance, it's the horriblest looking gloom you ever seen.
Ukilitazama kwa mbali ni utusitusi wa kutisha kuwa kuwahi kuona.
But God's prophet taught us that when you get up real close to it, it changes.
Lakini nabii wa Mungu alitufundisha kwamba unapolikaribia hilo kwa karibu zaidi inabadilika.
It's angels' wings beating together, singing hallelujahs to the Lord.
Ni mbawa za malaika zikipiga-piga pamoja, zikimwimbia Bwana haleluya.
Just take God at His word and be certain that He is God.
Mchukue tu Mungu katika neno lake na uwe na hakika kwamba yeye ni Mungu.
Move up close to it.
Lisogelee hilo karibu, utagundua kuwa ni mbawa za malaika tu zikipiga-piga pamoja.
You'll find out it's just angels' wings beating together. That is exactly what our brother Anderson from Brazil did.
Hivyo ndivyo hasa ndugu yetu Anderson kutoka Brazil alivyofanya. Kwa hakika Bwana aliwaonyesha sababu nyingine kwa nini walipaswa kupitia yale waliopitia.
Sure enough, the Lord showed them another reason why they had to go through what they did. Here's their testimony.
Huu hapa ushuhuda wao.
Greetings in the name of the Lord and Savior, Jesus Christ.
Salamu katika jina la Bwana na Mwokozi Yesu Kristo.
I'm writing to inform you about the situation here.
Ninaandika kuwajulisha hali ilivyo hapa.
This year, 2024, has been one of many great blessings, and I always want to praise the Lord for everything.
Mwaka huu 2024 umekuwa mojawapo ya baraka nyingi sana, na siku zote ninataka kumsifu Bwana kwa kila jambo.
It has also been a year of many struggles and battles.
Pia umekuwa mwaka wa mapambano na vita vingi.
In January, my mother-in-law had dengue fever.
Mnamo Januari, mama mkwe wangu alikuwa na homa ya denge.
She became very ill and had to be admitted into the hospital for a few days.
Aliugua sana na ikabidi alazwe hospitalini kwa siku chache.
In February, I was at home with my family at lunchtime and received a phone call saying that my father-in-law had fallen off a roof and was very ill.
Mnamo Februari, nilikuwa nyumbani na familia yangu wakati wa chakula cha mchana, nami nikapokea simu ikisema kwamba baba mkwe wangu ameanguka kutoka kwenye paa naye alikuwa mgonjwa sana.
I quickly left the house and went to help him.
Nilitoka nyumbani haraka na kwenda kumsaidia.
His spine was broken in two different places requiring surgery.
Mgongo wake ulivunjika sehemu mbili tofauti na kuhitaji upasuaji.
Both my father-in-law and mother-in-law are under my wife's care,
Wote baba mkwe na mama mkwe wako chini ya uang
He continues, in March, our youngest daughter suffered a respiratory crisis that almost led to her death.
Anaendelea, mnamo Machi binti yetu mdogo alipata shida ya kupumua ambayo karibu isababisha kifo chake. Nilikuwa naye katika ofisi ya daktari wakati ghafla alianza kuwa na hali mbaya zaidi.
I was with her at the doctor's office when suddenly she started to have a stronger crisis.
Kupumua kwake kulizidi kuwa kugumu na mapigo yake ya moyo yakaongezeka.
Her breathing became more and more labored and her heartbeat increased. I asked the secretary to inform the doctor, and the doctor quickly called us.
Nilimwomba sekretari ampe daktari taarifa. Daktari akatuita haraka.
When she saw Isabel's condition, her countenance changed.
Alipoiona hali ya Isabel, sura yake ilibadilika.
She quickly applied some corticoid medication to try to control the situation and said the following words to me: run with her to the emergency room.
Haraka haraka alitumia dawa ya Corticoid ili kujaribu kudhibiti hali ile, naye akaniambia maneno yafuatayo: mkimbize kwenye chumba cha dharura. Kwa hiyo niliondoka na kwenda hospitalini haraka.
So I left and quickly went to the hospital. When I was on my way to the hospital, the doctor called the emergency department and asked them to give us priority, informing the doctor who was on duty.
Nilipokuwa nikielekea hospitalini, daktari aliita idara ya dharura na kuwataka watupe kipaumbele, kumjulisha daktari aliyekuwa zamu. Nilifika hospitalini haraka na Isabel alionekana mara moja.
I got to the hospital quickly, and Isabel was immediately seen.
Daktari wa zamu alimchunguza na kumwekea oksijeni na kuchukua hatua zinazohitajika kukomesha hali hiyo.
The doctor on duty examined her and put her on oxygen and took the necessary measures to put an end to the situation. After first aid, Isabel was admitted to the hospital.
Baada ya huduma ya kwanza, Isabel alilazwa hospitalini.
This all happened on a Wednesday.
Haya yote yalitokea siku ya Jumatano.
Since then, she was on oxygen at full capacity.
Tangu wakati huo alikuwa kwenye oksijeni akiwa na uwezo kamili.
Thursday and Friday passed, and when Saturday arrived, she was still in basically the same condition.
Alhamisi na Ijumaa zilipita na Jumamosi ilipofika bado alikuwa katika hali ile ile.
At no point did we stop praying and believing in the Lord Jesus Christ.
Hatukuacha kuomba na kumwamini Bwana Yesu Kristo wakati wowote.
We stood firm, but tried to understand the reason for the whole situation.
Tulisimama imara, lakini tulijaribu kuelewa sababu ya hali hiyo yote.
On Saturday morning around 10 a.m., I heard someone knocking on the door of the hospital room asking permission to come in.
Jumamosi asubuhi karibu saa 4 asubuhi, nilisikia mtu akigonga mlango wa chumba cha hospitali akiomba ruhusa kuingia.
I said, yes, you can come in.
Nikasema ndiyo, unaweza kuingia.
There were two gentlemen and a lady, and they asked me if they could pray for the child.
Kulikuwa na mabwana wawili na bibi mmoja, nao wakaniuliza kama wangeweza kumwombea mtoto huyo.
I said, yes, please come in.
Nikasema ndiyo, tafadhali ingieni.
They asked me if I was religious, and I said that I believed in Jesus Christ.
Waliniuliza ikiwa mimi ni mtu wa kidini, nami nikasema kwamba ninamwamini Yesu Kristo.
Then we started talking, and I realized that they were curious.
Kisha tukaanza kuzungumza, nikagundua kwamba walikuwa wadadisi.
I began to testify about the pillar of fire that had appeared again in our day.
Nilianza kushuhudia kuhusu nguzo ya moto iliyotokea tena katika siku yetu.
We started in Genesis and went on to Revelation.
Tulianza katika Mwanzo na kuendelea hadi Ufunuo.
I always say that God doesn't do anything without first revealing his secrets to the prophet, and that in our day, God has sent us a prophet with the same pillar of fire that appeared to Moses and to Paul.
Siku zote ninasema kwamba Mungu afanye lolote bila kwanza kuwafunulia manabii siri zake, na kwamba katika siku yetu Mungu ametutumia nabii akiwa na nguzo ile ile ya moto iliwatokea Musa na Paulo.
It was incredible what happened.
Ilikuwa ni ajabu kilichotokea.
They came in to preach and to evangelize to us, but they couldn't speak.
Wao walikuja kuhubiri na kutufanyia Injili, lakini hawakuweza kusema. Kila kitu nilichokuwa nacho moyoni mwangu Kristo niliwatolea.
Everything I had in my heart, Christ, I poured out on them. They were amazed by the testimony they heard and left their phone numbers to contact them as they want to know more about the message and the messenger.
Walistaajabishwa na ushuhuda waliousikia, wakaacha namba zao za simu ili niwasiliane nao, huku wakitaka kujua zaidi juu ya ujumbe na mjumbe.
Everyone truly felt the presence of Jesus Christ inside that hospital room.
Kila mtu alihisi kweli uwepo wa Yesu Kristo ndani ya chumba hicho cha hospitali.
At the end, they asked the lady to pray, and then they said goodbye and left.
Mwishowe walimwomba bibi huyo aombe, kisha wakaagana na kuondoka.
I don't know exactly what the Lord would have wanted done, but I confess that at the end of that visit, something went down in my heart, and I said, now we'll be discharged and go home.
Sijui ni nini hasa Bwana angetaka kifanyike, lakini nakiri ya kwamba mwisho wa ziara hiyo jambo fulani lilishuka moyoni mwangu, nami nikasema, sasa tutaruhusiwa na kwenda nyumbani.
That afternoon, Isabel came off the oxygen.
Alasiri hiyo Isabel alitoka kwenye oksijeni, aliweza kutembea kuzunguka hapo hospitalini.
She was able to walk around the hospital. She was very well, and the following Sunday morning around 6:30 a.m., the doctor came in and examined her and said, you can go home.
Alikuwa mzima kabisa. Na Jumapili iliyofuata asubuhi karibu 12:30 daktari aliingia na kumchunguza na kusema, mnaweza kwenda nyumbani.
Isabel has been discharged.
Isabel akaruhusiwa.
There was an explosion of joy in our hearts at that moment.
Kulikuwa na mlipuko wa furaha mioyoni mwetu wakati huo. Baada ya daktari kutoka chumbani, binti yangu aliniuliza, "Baba, tunaweza kupiga kelele humu ndani?"
After the doctor left the room, my daughter asked me, Daddy, can we shout in here? We quickly gathered all our things and went home.
Tulikusanya vitu vyetu vyote haraka na kurudi nyumbani.
We didn't tell anyone that we were leaving, and when we got home, there was great joy with everyone.
Hatukumwambia mtu yeyote kwamba tutaondoka, nasi tulipofika nyumbani kulikuwa na furaha kubwa kwa kila mmoja.
Our Easter Sunday was wonderful.
Jumapili yetu ya Pasaka ilikuwa nzuri sana.
We celebrated the resurrection and our return home.
Tulisherehekea kule kufufuka na kurudi kwetu nyumbani.
We can only imagine how happy we will be when we are discharged from this pestilential hospital and go to our heavenly home to be with our Lord and the saints.
Tunaweza tu kuwazia jinsi gani tutakavyokuwa na furaha tutakaporuhusiwa kutoka katika hospitali hii yenye magonjwa na kwenda kwenye makao yetu ya mbinguni ili kuwa pamoja na Bwana wetu pamoja na watakatifu.
Thank you for your prayers, and God bless you, Brother Anderson.
Asanteni kwa maombi yenu na Mungu awabariki ndugu Anderson.
Yet the team pressed on, distributing 81 tablets in Cacuso and 179 in Muchinda.
Hata hivyo, timu iliendelea mbele na kugawa tableti 81 huko Kakusu na 179 huko Muchinda.
The next location was in Kakolo, Lunda Sul, where 135 more families were served with their Agape tablets.
Eneo lililofuata lilikuwa Kakolo Lundasol, ambako familia 135 zaidi zilihudumiwa agapo tableti zao.
The busiest days of the journey was in Saurimo, where over 3 days, an astounding number of 1,709 tablets were distributed.
Siku zenye shughuli nyingi zaidi za safari hiyo zilikuwa Saurimo, ambako zaidi ya siku tatu idadi ya ajabu ya tableti 1709 ziligawika.
Of this number, 794 of them were distributed in just one day on the 9th of July.
Miongoni mwa idadi hii, 794 ya hizo iligawika kwa siku moja tu mnamo tarehe 9 Julai.
Brother Aristides recalls the overwhelming gratitude of the people, particularly mentioning a sister whose face lit up with joy upon hearing her name called to receive a tablet, and she started to dance in the Spirit before the Lord.
Ndugu Aristide anakumbuka shukrani nyingi za watu, hasa akimtaja dada ambaye uso wake uliangaza kwa furaha aliposikia jina lake likiitwa kupokea tableti, naye akaanza kucheza katika roho mbele za Bwana.
Throughout the journey, Brother Aristides and his team remained vigilant, ensuring fair distribution by allowing only one tablet per household.
Katika safari yote hiyo, ndugu Aristide na timu yake waliendelea kuwa macho, wakihakikisha ugawaji wa haki kwa kuruhusu tableti moja tu kwa kila kaya.
This required careful checking, but was crucial to reach as many families as possible.
Hili lilihitaji kukaguliwa kwa uangalifu, lakini ilikuwa muhimu kufikia familia nyingi kadiri iwezekanavyo.
The final leg of the journey saw the team split into two groups to cover Dala and Mukunda simultaneously.
Hatua ya mwisho ya safari ilishuhudia timu ikigawanyika katika makundi mawili ili kujumuisha Dala na Mukunda kwa wakati mmoja.
Despite challenging road conditions in Dala, they successfully distributed 21 tablets there and 30 in Mukunda.
Licha ya hali ngumu ya barabara huko Dala, walifanikiwa kugawa huko tableti 21 na 30 huko Mukunda. Kwa jumla, kwa neema ya Mungu, ndugu Aristide na timu yake waligawa Agapo tablet 2610 katika safari hii.
In total, by God's grace, Brother Aristides and his team distributed an astounding 2,610 Agapo tablets during this trip. Each tablet represents a family now having direct access to the message.
Kila tableti inawakilisha familia ambayo sasa ina fursa ya kupata ujumbe moja kwa moja.
Beyond the distributions, Brother Aristides also had the opportunity to meet with 49 pastors and ministers in Muchinda to ensure the progress of the work of the Lord in their area.
Ukiachilia mbali ugawaji, ndugu Aristide pia alipata fursa ya kukutana na wachungaji na wahudumu 49 huko Mukunda ili kuhakikisha maendeleo ya kazi ya Bwana katika eneo lao.
Reflecting on the journey, Brother Aristides expressed how thankful he was for God's goodness and the impact of these distributions.
Akitafakari kuhusu safari hiyo, ndugu Aristide alionyesha jinsi gani alivyoshukuru kwa ajili ya wema wa Mungu na matokeo ya ugawaji huo.
Brother Aristides concluded his report with heartfelt gratitude for all who supported the mission through prayers and sponsorship, acknowledging that their support made this incredible journey possible.
Ndugu Aristide alimalizia ripoti yake kwa shukurani za dhati kwa wote waliounga mkono misheni hiyo kwa maombi na ufadhili, akikiri kwamba uungaji mkono wao ulifanya safari hii ya ajabu iwezekane.
Thank you, Brother Aristides, for bringing us that report and for you and your team's sacrifices in distributing these 2,610 Agapo tablets across Angola in just 3 weeks.
Asante ndugu Aristide kwa kutuletea ripoti hiyo na kwa ajili yako na kujitolea kwa timu yako katika kugawa Agapo tablet hizi 2610 kote Angola katika muda wa wiki 3 pekee.
No doubt lives are being changed and families are getting closer to the Lord as they feed on the Word, pressing play.
Bila shaka maisha yanabadilishwa na familia zinazidi kumkaribia Bwana wanapojilisha neno, wakibonyeza play.
It's really remarkable the impact that technology can have when used to spread this message.
Ni ajabu sana matokeo ambayo teknolojia inaweza kuwa nayo inapotumiwa kuueneza ujumbe huu.
It really is.
Ni kweli.
And as a side note about this story, one brother named Gabriel Matando traveled to help with the distribution team.
Na kama maelezo ya kando kuhusu hadithi hii, ndugu mmoja anayeitwa Gabriel Matando alisafiri kusaidiana na timu ya ugawaji.
He made the trip despite that his wife was expected to deliver a baby at any time.
Alifunga safari licha ya kwamba mkewe alitarajiwa kujifungua mtoto wakati wowote.
While he was distributing the tablets, his wife gave birth to a little girl.
Akiwa anagawa tableti, mkewe alijifungua mtoto wa kike.
They named her Agapo.
Wakamwita jina Agapo.
Oh, that is so precious.
Lo, hilo ni la thamani sana, ni kweli.
It really is.
And finally, if you followed the Still Waters camp photos this year, you might have noticed some new items in the gift shop for the campers.
Na hatimaye, ikiwa ulifuatilia picha za kambi ya Stillwaters mwaka huu, unaweza kuwa uligundua baadhi ya vitu vipya kwenye duka la zawadi kwa ajili ya wanakambi.
We received many questions about these products, and we're excited to announce that they're now available for pre-order on the Branham.org website, and we'll be accepting orders for these items through this coming Monday, September 2nd.
Tulipokea maswali mengi kuhusu bidhaa hizi, nasi tunayo furaha kuwatangazia kwamba sasa zinapatikana kwa uagizwaji wa mapema kwenye tovuti ya Branham.org, nasi tutakuwa tukikubali oda ya bidhaa hizi hadi Jumatatu hii ijayo tarehe 2 Septemba.
The orders will be shipped as soon as possible, but please expect a few weeks' delay as these items are being produced.
Oda zitasafirishwa haraka iwezekanavyo, lakini tafadhalini tarajieni kuchelewa ndani ya wiki chache kwa kuwa bidhaa hizi zinatengenezwa.
You can find them in the products section on Branham.org under New Products and also on the YF Products page.
Unaweza kuzipata katika sehemu ya bidhaa kwenye Branham.org chini ya bidhaa mpya na pia kwenye ukurasa wa bidhaa za YF.
Please note that we cannot guarantee that all items will be available to purchase again after the pre-order period closes.
Tafadhali ikumbukwe kuwa hatuwezi kuhakikishia kuwa bidhaa zote zitapatikana ili kununuliwa tena baada ya muda wa kuagiza mapema kufungwa.
With that, that wraps up today's episode.
Kwa jambo hilo, hii inahitimisha kipindi cha leo.
Be sure to be looking for updates throughout the week on Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline app.
Hakikisheni kuwa mnaangalia masasisho wiki nzima kwenye Branham.org, channel za WhatsApp na app yetu ya Lifeline.
And remember, today is the last day to answer your YF quizzes.
Na kumbuka leo ndiyo siku ya mwisho ya kuingiza maswali yako ya jaribio la YF.
You want to make sure you keep your trophy.
Yes, you do.
Unatakiwa kuhakikisha unashikilia kombe lako.
Well, as always, thank you so much for joining us today.
Ndiyo, hiyo ndivyo. Naam, kama kawaida, asanteni sana kwa kuungana nasi leo.
Lord willing, we look forward to seeing you at the table tomorrow and also next week for the next episode.
Wanakipenda, tunatarajia kuwaoneni mezani kesho na pia wiki ijayo kwa kipindi kijacho.
Until then, may God bless you and shalom.
Hadi wakati huo, Mungu awabariki na shalom.
Shalom.
Shalom.